Magharibi.
Na Baraza la Wazee wa Kaya kutoka ukanda wa Pwani limemteua mshauri wa masuala ya kisiasa katika afisi ya Rais Karisa Nzai kama msemaji wa Mijikenda na jamii ya Pwani kwa jumla. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Mwinyi Mwalimu Mrisho, wazee hao wamesema kuwa wameafikiana kwa kauli moja kumteua Karisa Nzai kuwa msemaji wa jamii hiyo, wakidai kuwa hatua hiyo itachangia pakubwa kurejesha hadhi ya jamii ya Mijikenda kama awali.
Mombasa yetu inachukuliwa kila siku, hatuna nguvu nayo, lakini hivi sasa tumeamua ya kwamba hii Mombasa tumesikizana, tuko pamoja na tutaichukua wenyewe. Leo ndio mwanzo wa hizi shughuli na tumekubaliana pembe nne zote. Hata hivi sasa tumempata mwenzetu ambaye yeye ndiye atakuwa kinara wa hii pwani.
Mambo ya uongozi, hawa wazee ndio wana mamlaka ya kuchagua ni nani this time atakayekuwa katika uongozi fulani, na sisi tuko tayari na wao, kwa sababu wameona mwiba umewadunga, sasa wako tayari kwenda mbele. Mimi kwangu ilikuwa ni kuwaleta pamoja na tuone zile shida ambazo tumekuwa tuko nazo na changamoto, na ndugu zetu wote ambao wako wanaishi na sisi hapa, wamezaa watoto hapa, wamekuwa na pamoja na sisi, wajue desturi na mila zetu, na hivyo basi itakuwa rahisi kuweza kushirikiana wakati wa uongozi wa kugawanya.
Na leo natangaza kwamba Wapwani tunajitambua na tunajielewa, na Wapwani tumesema tutaweza kujichagulia viongozi tunaotaka. Hatutaambiwa kutoka mahali kokote chagueni huyu, kama hizo siku za nyuma zimetoka, ya kwamba mimi nitakuwa fulani, nitakuwa rais, nitakuwa nani, lakini nataka gavana we mtu fulani, nataka mbunge. Huu ni wakati wa Mijikenda ama Mpwani kusema ni kiongozi gani wenyewe wamempendekeza.
Na kwingineko, mashirika ya kibinafsi yanayotetea haki za kibinadamu yameishinikiza serikali kuimarisha huduma za mahakama kwa wananchi. Shirika la Kituo cha Sheria